Tetemeko la ardhi la waua watu 800 na kujeruhi maelfu nchini Afghanistan. Wasomi waishutumu Israel kwa mauaji ya kimbari kwenye ukanda wa Gaza. Na rais wa China Xi Jinping alaani uonevu wa kimaeneo katika hotuba ya mkutano wa kilele wa jumuiya ya CSO. Habari kamili. Kabul. Zaidi ya watu 800 wamekufa na wengine zaidi ya 1300 wamejeruhiwa katika tetemeko la ardhi nchini Afghanistan. Kulingana na msemaji wa serikali ya Taliban, tetemeko hilo la ukubwa wa 6.0 katika kipimo cha Richter limetokea Jumapili jioni na kuathiri miji kadha katika jimbo la Kunar karibu na mji wa Jalalabad na kusababisha uharibifu mkubwa. Waziri wa mambo ya ndani Abdul Matin Kani ameliambia shirika la habari la AP kwamba pamoja na idadi hiyo ya waliokufa na kujeruhiwa kwenye eneo la Kunar, kuna watu wengine wamekufa na mamia kujeruhiwa katika jimbo jirani la Nangarhar na nyumba nyingi zimeathirika. Mkazi mmoja wa wilaya ya Nugal iliyoathirika zaidi kwenye jimbo la Kunar amesema karibu kijiji chote kimeporomoka na watoto na wazee wamefukiwa na vifusi. The Hague. Jumuiya ya kimataifa ya wasomi wa masuala ya mauaji ya kimbari limepitisha azimio linalosema kwamba vigezo vya kisheria vinathibitisha Israel inafanya mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza. Asilimia 86 ya wajumbe 500 wa jumuiya hiyo waliopiga kura wameunga mkono azimio hilo linalosema sera na matendo ya Israel huko Gaza vimefikia kiwango cha kisheria cha mauaji ya kimbari sawasawa na kifungu cha pili cha mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kuzuia na adhabu kwa uhalifu wa kimbari wa mwaka 1948. Israel bado haijasema chochote kuhusiana na azimio hilo, na huko nyuma ilipinga vikali kwamba hatua zake huko Gaza huenda zikawa mauaji ya kimbari, ikisema ilikuwa inajilinda. Israel ilianzisha vita Gaza baada ya kundi la Hamas kuishambulia na kuwaua karibu Waisraeli 1200 na kuwateka 250, na vita hivyo vimewaua watu 63,000 kwenye eneo hilo la Palestina. Tianjin. Rais wa China Xi Jinping amelaani kile alichokitaja kama tabia za uonevu katika mfumo wa uendeshaji wa ulimwengu. Amesema hayo hii leo alipowahutubia viongozi wa ulimwengu kwenye mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai CSO. Xi amewatolea wito viongozi wa ushirika huo uliojikita kwenye masuala ya usalama kuheshimu usawa na haki na kuepuka fikra za vita baridi, ushindani wa makundi na tabia za uonevu.
Kwanza tunapaswa kuelewana tukiweka kando tofauti. Matarajio ya pamoja ndiyo msingi wa nguvu yetu. Nchi wote wanachama wa SCO ni marafiki na washirika. Tunapaswa kuheshimu tofauti zetu, kuendeleza mawasiliano ya kimkakati, kujenga maelewano na kuimarisha mshikamano na ushirikiano.
Rais Xi aidha amesema katika hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano huo unaoingia siku ya pili kwamba Beijing itashirikiana na pande zote za CSO ili kuimarisha usalama wa kikanda katika ngazi ya juu zaidi. Tianjin. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amekutana na rais wa Urusi Vladimir Putin pembezoni mwa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai CSO, ikiwa ni ishara ya kuimarisha ushirikiano. Hali hii inafikiwa katikati ya mahusiano yaliyodhoofika kati ya New Delhi na Washington kufuatia mvutano wa manunuzi ya mafuta ya Urusi. Viongozi hao wawili wamefanya mazungumzo baada ya kuhudhuria kikao muhimu kwenye mkutano huo unaofanyika katika jiji la Tianjin, na mazungumzo yao yalijikita kwenye usalama wa kikanda na mahusiano baina ya mataifa hayo mawili. Huku Modi akiutaja ushirika na Urusi kama maalumu na wa kifursa, Putin amemwelezea Modi kama rafiki mkubwa na kuusifia ushirikiano wa nchi hizo mbili aliyosema ni wa kipekee, wa kirafiki na wa kuaminika. Ni mkutano unaofanyika siku kadha baada ya Rais Donald Trump wa Marekani kuziongezea bidhaa za India ushuru wa asilimia 25 na kufikia asilimia 50 kama adhabu kwa taifa hilo kwa kuendelea kununua mafuta ya Urusi. Na hatimaye Kiev.
Ukraine imeshutumu Urusi kwa kuhusika na mauaji ya mwanasiasa wa Ukraine aliyekuwa akiegemea upande wa nchi za Magharibi baada ya mtuhumiwa aliyemshambulia mwanasiasa huyo kukamatwa. Andriy Parubiy, spika wa zamani wa bunge na kiongozi mkuu wa vuguvugu la maandamano ya Ukraine ya mwaka 2004 na 2014, aliuawa kwa kupigwa risasi katika mji wa magharibi wa Lviv unaopakana na Poland. Polisi waliotangaza kumkamata mtuhumiwa huyo mapema leo wamesema alimpiga risasi Parubiy mara 8 jana mchana kabla ya kukimbia. Mapema wizara ya mambo ya nje ya Ukraine ilisema lilikuwa ni shambulizi la kupangwa, matamshi yaliyoungwa mkono na Rais Volodymyr Zelensky. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, kutoka chumba cha habari kwake Lilian Mtono, tuangazie yale tuliyokuandalia mchana huu. Idadi ya watu waliofariki kufuatia tetemeko la ardhi Afghanistan imeongezeka. Mashambulizi ya kuamkia leo kwenye ukanda wa Gaza yameripotiwa kuwa na kuwajeruhi wa Palestina kadhaa. Na nchini Tanzania, mtanange wa uchaguzi mkuu umeingia katika hatua mpya. Je, ahadi zinazotolewa na wagombea wa urais zina mantiki au ni porojo tu za majukwaani? Kwa haya na mengine mengi, msikilizaji na mtazamaji, na kusihi salia nasi. Tunasikika mubashara kupitia redio wa shirika, vilevile kupitia chaneli yetu ya YouTube, tafuta DW Kiswahili. Facebook pia tuko mubashara, na usisite kutuandikia maoni yako kupitia mtandao ama katika ukurasa wetu wa Instagram na Facebook. Moja kwa moja katika uchambuzi, idadi ya watu ambao wamefariki nchini Afghanistan kufuatia tetemeko baya la ardhi imeongezeka na kufikia zaidi ya 800. Haya yamesemwa leo na msemaji wa serikali ya Taliban, na kama John Juma anavyoripoti, eneo lililoathirika zaidi ni mkoa wa Kunar.
Katika kikao na waandishi wa habari mapema leo katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, msemaji wa serikali ya Taliban nchini humo Zabihullah Mujahid amesema takriban watu 800 wamekufa, wengine 2500 wamejeruhiwa katika mkoa wa Kunar. Mkoani Nangarhar watu 12 wameripotiwa kufa na 255 wamejeruhiwa. Maafa hayo yamesababishwa na mfululizo wa matetemeko ya ardhi kutikisa mikoa ya Kunar na Nangarhar mashariki mwa nchi hiyo. Wizara ya mambo ya ndani ya Afghanistan imesema nyumba na makazi ya watu wengi yaliharibiwa kabisa katika mkoa wa Kunar ambao ndio umeathirika zaidi. Mamlaka katika mkoa wa Nangarhar imesema timu za misaada ya dharura kutoka wizara ya ulinzi zimetumwa mkoani humo kuwaokoa majeruhi. Wakazi wa mkoani Kunar wamelalamika kwamba wangali wanasubiri msaada mnamo wakati athari kamili ya janga hilo haijabainika katika taifa hilo ambalo limezongwa na machafuko ya miongo mingi. Huyu ni mmoja wa wakazi ambao hakutajwa jina.
Watoto wamekwama chini ya vifusi, vikongwe, hali kadhalika vijana. Tunahitaji usaidizi hapa, tunahitaji watu kutusaidia kuwatoa wenzetu walioko chini ya vifusi.
Kulingana na uchunguzi wa idara ya jiolojia ya Marekani USGS, tetemeko hilo baya la 6.0 katika vipimo vya Richter lilipiga usiku wa kuamkia leo karibu na mpaka wa nchi hiyo na Pakistan. USGS imesema tetemeko hilo lilitokea kwa kina cha kilomita 8 na kufuatiwa na zilizala au matetemeko kadhaa madogo. Mamlaka ya Afghanistan imesema vijiji vinne vya Kunar viliharibiwa kabisa. Mifumo ya mawasiliano katika maeneo yaliyopigwa pia imevurugwa, hali inayoathiri pakubwa juhudi za uokozi na utoaji misaada. Mkazi mwingine amesema, nikimnukuu, kuna wengi wamekufa na kujeruhiwa. Tunahitaji magari, madaktari na kila kitu kuwanusuru majeruhi na kufukua miili, mwisho wa kunukuu. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres ametuma risala zake za pole kwa waathiriwa. Kupitia ukurasa wake wa X, Guterres ameandika, ninasimama pamoja na Waafghanistan baada ya tetemeko baya la ardhi leo. Taifa jirani Iran limeahidi kutoa misaada ya uokozi katika maeneo yaliyoathiriwa. Mnamo Oktoba mwaka 2024, Matetemeko kadhaa yalipiga magharibi mwa Afghanistan kwa mpigo. Kulingana na Umoja Mataifa, takriban watu 1500 waliangamia wakati huo.
Asante sana John Juma kwa ripoti hiyo. Tukielekea sasa katika ukanda wa Gaza, mashambulizi ya kuamkia leo yameripotiwa kuua na kujeruhi wa Palestina kadhaa katika kile Israel inachokiita eneo la kivita, huku baraza la wasomi wa masuala ya mauaji ya kimbari ulimwenguni likipitisha azimio linayoyatambua matendo ya Israel kwenye ukanda huo kuwa jinai ya kimbari, na wakati huo huo jeshi la Wahuthi nchini Yemen likisema limeishambulia meli ya mafuta ya Tel Aviv kwenye bahari ya Shamu. Mohamed Khelef na maelezo zaidi.
Milipuko mikubwa na milio ya risasi imesikika kwenye eneo zima la jiji la Gaza usiku wa kuamkia leo, wakati jeshi la Israel likiendeleza mashambulizi yake kwenye jiji hilo ambalo wiki iliyopita ilitangaza rasmi kuwa uwanja wa kivita. Jeshi hilo limewataka malaki ya Palestina wanaoishi kwenye jiji hilo kukimbilia upande wa kusini, lakini wengi wanasema wameshaishiwa nguvu baada ya kuhamishwa mara kadhaa, au wanaonyesha kuto kushawishika kwamba kuna mahala popote palipobakia salama ndani ya ukanda mzima wa Gaza. Zaidi ya asilimia 90 ya wakazi zaidi ya milioni 2 wa Gaza wameshahamishwa angalau mara moja ndani ya kipindi cha miezi 23 ya vita. Wengi wao wameshahamishwa mara nyingi zaidi ya hapo, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Israel imeashiria kwamba kiwango cha misaada inayoingia kwenye ukanda huo kinaweza kupunguzwa na imetangaza ujenzi wa miundombinu mipya kusini mwa Gaza, hatua ambazo Wapalestina wanasema zinalingana kuwafukuza watu kwa mabavu. Kwa upande mwingine, jumuiya ya wasomi wakubwa wa masuala ya mauaji ya kimbari ulimwenguni imepitisha azimio linalosema kwamba vigezo vya kisheria vinathibitisha kwamba Israel inaendesha jinai ya kimbari katika ukanda wa Gaza. Asilimia 86 ya waliopiga kura miongoni mwa wajumbe 500 wa jumuiya ya kimataifa ya wasomi wa kimbari imeunga mkono azimio hilo ambalo linatangaza, na hapa na nukuu, sera na matendo ya Israel kwenye ukanda wa Gaza yanakidhi fasili ya kisheria ya mauaji ya kimbari kwenye kifungu cha pili cha mkataba wa Umoja wa Mataifa wa uzuiaji na adhabu ya jinai ya kimbari wa mwaka 1948, mwisho wa kunukuu. Hakuwa na tamko la haraka kutoka wizara ya mambo ya kigeni ya Israel baada ya kutolewa tamko hilo hivi leo mjini The Hague, Uholanzi, lakini daima Tel Aviv imekuwa ikipinga vikali kwamba matendo yake huko Gaza ni jinai ya kimbari na imekuwa ikipambana kwenye mahakama ya haki ya kimataifa dhidi ya kesi iliyowasilishwa na Afrika ya Kusini. Hayo yakijiri, jeshi la Wahuthi nchini Yemen limesema hivi leo kwamba limeishambulia meli ya mafuta ya Israel kwenye bahari ya Sham ikiwa ni sehemu ya kampeni yake ya kuonyesha mshikamano na Wapalestina. Taarifa ya jeshi hilo hivi leo imesema meli ya Scarlet Ray imeshambuliwa ikiwa kaskazini mwa bahari ya Sham. Mtandao unaofuatilia safari za meli Vessel Finder unasema meli hiyo ilikuwa inapeperusha bendera ya Liberia. Shirika la operesheni za biashara baharini la Uingereza liliripoti kupokea taarifa kutoka kwa manahodha wa meli moja wakisema kumetokea mlipuko karibu na meli yao iliyokuwa kusini magharibi mwa Yanbu nchini Saudi Arabia.
Asante sana Mohamed Khelef kwa ripoti hiyo. Tukisonga mbele, rais wa China Xi Jinping ameahidi kuwa nchi yake itatoa msaada zaidi kwa ajili ya maendeleo bora ya Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai SCO. Wakati huo huo, China imezilaani tabia za uonevu katika utaratibu unayoongoza dunia. Hayo yote yamesemwa katika mkutano wa 25 wa wakuu wa nchi zinazounda jumuiya hiyo mjini Tianjin nchini China. Zaidi kuhusu yaliyojiri kwenye mkutano huo, huyu hapa Angela Mdungu.
Akizungumza katika mkutano huo unaofika leo ukingoni, rais wa China Xi Jinping amesema nchi yake inapanga kutekeleza miradi 100 midogo midogo ya ustawi inayohitajiwa na nchi wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai.
Kuanzia mwaka ujao, China itaongeza mara mbili idadi ya ufadhili wa elimu kwa mataifa yanayounda Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai na itaanzisha programu ya shahada ya ubunifu ya uzamivu ili kutoa mafunzo ya hali ya juu katika tafiti za elimu, sayansi na teknolojia. Katika miaka 5 ijayo, China itaanzisha madarasa 10 ya mafunzo na itatoa nafasi 10,000 za mafunzo ya rasilimali watu.
Kando ya ahadi hiyo, rais huyo wa China amezilaani tabia za uonevu katika utaratibu unaoiongoza dunia na kusisitiza msimamo wa biashara wa nchi yake kuwa vita vya ushuru havina mshindi. Amewataka viongozi walioshiriki mkutano huo kuheshimu haki na usawa.
Katika mawazo sawa na hayo, Rais Vladimir Putin wa Urusi aliyeshiriki mkutano huo pia ametetea hoja ya kuwepo kwa mfumo wa kuendesha dunia usiozitegemea Ulaya na Marekani. Putin ameongeza kuwa mfumo huo wa kimagharibi kwa sasa umepitwa na wakati. Wakati huo huo, waziri mkuu wa India Narendra Modi na rais wa Urusi Vladimir Putin wamekutana pembezoni mwa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai mjini Tianjin. Mkutano huo unaashiria kuboreshwa kwa ushirikiano kati ya nchi hizo mbili, wakati ambapo ushirikiano wa New Delhi na Marekani unasuasua baada ya India kununua mafuta ya Urusi. Modi ameuelezea uhusiano wa India na Urusi kuwa maalumu na wa heshima, wakati Putin amesema waziri mkuu Modi ni rafiki na kuwa nchi hizo mbili zinaaminiana. Awali, Modi alikutana pia na kufanya mazungumzo na Rais Xi Jinping na kuweka wazi kuwa India na China ni washirika katika maendeleo na si maadui. Wawili hao wamejadili njia za kuboresha ushirikiano wa kibiashara wakati dunia ikikabiliwa na sintofahamu ya ushuru wa bidhaa. Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai inaundwa na mataifa 10 ambayo ni pamoja na China, India, Iran, Pakistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Urusi, Tajikistan na Uzbekistan.
DW tunavuma kwa kishindo.
Nam, asante sana kwa kuendelea kuichagua idhaa ya Kiswahili ya DW. Endelea kutuandikia maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tuelekee sasa Afrika Mashariki. Mtanange wa uchaguzi mkuu nchini Tanzania umeingia katika hatua mpya baada ya vyama vya siasa kuzindua kampeni zao kuelekea uchaguzi huo wa Oktoba 29. Hata hivyo, ahadi zinazotolewa na wagombea wa urais kutoka vyama 17 vinavyoshiriki uchaguzi huu zimeibua maswali. Je, zina mantiki au ni porojo tu za majukwani? Florence Majani na maelezo zaidi.
Vita ya kisiasa sasa ni rasmi imehamia majukwani katika taifa hili la Afrika Mashariki, vyama vya siasa vikijaribu kuwashawishi wapiga kura katika uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29. Mara baada ya kipyenga cha kampeni kupulizwa, Chama cha Mapinduzi CCM kilizindua kampeni zake mnamo Agosti 28 na mgombea wake Samia Suluhu Hassan aliahidi hatua za haraka ndani ya siku 100 za kwanza, ikiwamo kupiga marufuku hospitali kuzuia familia kuchukua miili ya wapendwa wao kutokana na malimbikizo ya gharama za matibabu. Kwa upande wa upinzani, ahadi zimekuwa za kila aina. Mgombea wa AAFP Kingunge Ngombale Mwiru ameahidi serikali yake itawanyonga mafisadi hadharani. David Mwaijojele wa CCK yeye anasema atauondoa mfumo wa mikopo ya kausha damu na kuanzisha mikopo ya ongeza damu. Chauma kwa upande wao wameahidi haya:
Mgonjwa afike hospitali, badala ya kukutana na drip anakutana na ubwabwa, anapiga ubwabwa, anashushia na dawa. Hapo vipi?
DW imezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Dr. Revocatus Kabobe kuhusu uhalisia wa ahadi hizi za wagombea.
Kwa hiyo kuna ahadi nyingine zinaweza zikatekelezeka kwa sababu ni za kisera, ni za kiutawala, lakini kuna ahadi nyingine zinahitaji kubadilisha sheria tulizonazo kwa sasa, kuna kuangalia namna gani sasa kuzitekeleza. Lakini cha tatu tukumbuke, huu ni wakati wa uchaguzi. Wanajua wananchi wanataka kusikia nini na wanapenda kuongea yale maneno mengine ambayo ni mazito na ni mazito lakini ni matamu, wananchi wanataka kuyasikiliza.
Wengine kama Doyo Hassan Doyo wa NLD wanadai watapambana na rushwa kwenye miradi ya maendeleo kwa sheria kali ikiwamo adhabu ya kifo. Lakini katika medani ya kisiasa mwaka huu unashuhudia upinzani ukiwa dhaifu zaidi baada ya chama kikuu cha upinzani Chadema kutoshiriki uchaguzi na mgombea wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina kuondolewa na tume ya uchaguzi kwa kile kilichoelezwa ni ukosefu wa sifa za kikanuni. Swali kubwa sasa ni je, vyama vya upinzani vilivyobaki vina nguvu ya kuiondoa CCM madarakani? DW imezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa na mkurugenzi wa taasisi ya vijana Tanzania YPC Israel Ilunde.
Ni ngumu sana kushindana na chama ambacho siku zote kinafanya kazi ya siasa na kinajijenga mizizi.
Katika kinyang'anyiro hiki, Rais Samia anakabiliana na wagombea 16 akiwamo Gombo Samandito Gombo wa CUF, Haji Ambari wa NCCR Mageuzi, Salum Mwalimu wa Chauma, Saum Hussein Rashida wa UDP, Justus Mbatina Rwamugira wa TLP, Abdul Juma Mluya wa DP, Costa Jimmy Kibonde wa Makini, George Gabriel Busungu wa Tadea, Mwajuma Mirambo wa UMD, Twalib Ibrahim Kadege wa UPDP na Hassan Kisiabia wa NRA. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Nam, sasa tukamilishe safu ya uchambuzi kule nchini Kenya. Gavana wa jimbo la Mandera Mohamed Adan Khalif anamtaka Rais William Ruto kuliagiza jeshi la nchi hiyo kuwafurusha wapiganaji wa Jubaland Forces kutoka nchi jirani ya Somalia walioingia mjini Mandera. Gavana huyo anasema wapiganaji hao wamekuwa kitisho cha usalama katika jimbo hilo lililoko kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Michael Kwena ana taarifa kamili.
Tangu vita viliporipotiwa katika nchi jirani ya Somalia, haswa eneo la Bulahawa, idadi ya wakimbizi imekuwa ikiendelea kuongezeka katika jimbo la Mandera. Kulingana na gavana wa jimbo hilo Mohamed Adan Khalif, vikosi vya Jubaland Forces vinavyopambana na jeshi ya serikali ya Somalia vimeliteka jimbo hilo na kusababisha kufungwa kwa shule ya msingi ya BP1. Gavana Khalif amemtaka Rais William Ruto kuagiza jeshi la taifa kuwafurusha wapiganaji hao nje ya nchi, huku akiituhumu nchi jirani ya Ethiopia kuwaunga mkono wapiganaji walioingia Mandera.
Our Ethiopian neighbor, please.
Majirani wetu wa Ethiopia, tunawaomba muache kuingilia masuala ya ndani ya Mandera na Kenya. Kama mnataka kuunga mkono Somalia, mnaweza kufanya hivyo kupitia miji mingine ya mipaka yenu na Somalia.
As Ethiopia, don't use Mandera town as a support base.
Wakazi katika kaunti ya Mandera wanasema wanaishi kwa hofu kubwa kutokana na kuwepo kwa vikosi vya wanajeshi wa kigeni katika jimbo hilo lililoko katika mpaka wa Kenya na Somalia.
Sasa tunaomba serikali watusaidie, atoe hawa, na tunaomba MB, area MB atusaidie, aongee na serikali kuu ili tupate msaada ya kuhamisha hawa na tuishi vile ulikuwa tunaishi zamani. Leo tuko maisha yetu iko hatarini. Jeshi ya Somalia ambayo walikuwa wanapigania ya Jubaland ambayo walipigania Bulahawa walivuka upande baada ya kushindwa, wanaletwa hapa katikati ya Bibiwan na shamba Bula na shamba sehemu kidogo, hakuna mtu anaweza enda choo, hakuna mtu anaweza enda shamba, tuko hatarini.
Kilio chao kinajiri wakati aliyekuwa naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua akidai kuwa vikosi vya Jubaland Forces vimewaua watu watano katika jimbo la Mandera.
And it cannot be that foreign forces are in our land.
Haiwezekani kwamba kuna vikosi vya kigeni katika taifa letu na serikali imekimya. Tunamuuliza kamanda wa vikosi vyote vya wanajeshi ambaye ni rais kuagiza operesheni ya kuviondoa vikosi hivyo kutoka taifa letu.
Shout foreign troops out of our land.
Siku 4 zilizopita, gari la serikali ya kaunti ya Mandera lilitekwa nyara na watu wasiojulikana, japo dereva akanusurika. Michael Kwena, DW, Kapenguria.
Nam, umewadia ule wakati wa kuyasikia yanayovuma kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwanza pata kitambulisho chake alafu tuendelee. Mwelekezi Selina Mdemo anasema hapana, subiri Saumu Njama, kitambulisho cha Some kiweze kusikika. Asante sana. Na upande wa pili tayari yupo Rashid Chilumba kufuatilia yale yanayovuma katika mitandao ya kijamii. Umetabasamu mpaka na mashaka na mimi kwamba kwani vipi huko mitandaoni?
Nilikuwa naona wanataka kukuvuruga kidogo, lakini mambo yako ni mazuri.
Kwa kweli
Na mitandaoni kama unavyojua Saumu, mambo hayakosekani, na tulisikia kwenye ripoti ya Florence Majani kule Tanzania kampeni zimepamba moto na kubwa kwa kweli mitandaoni ni chama cha ukombozi wa umma Chaumma, na chenyewe kama ulivyosikia kwenye ripoti ya Florence kilizindua kampeni yake ya urais mwishoni mwa juma na kimezusha mjadala sana mitandaoni kwa sababu ya ahadi yao kuu ambayo wameendelea kuishikilia inayofahamika kule nchini Tanzania kuwa sera ya ubwabwa.
Naam. Ehe.
Kwenye kampeni hizo za kwanza kabisa, mgombea mwenza wa chama hicho kidogo cha Chaumma Devota Minja amesikika akisema kuwa Chaumma ikishinda uchaguzi, yani ikatoa rais wa Tanzania, itahakikisha raia wote wa nchi hiyo wanakula na kushiba, akisema chanzo cha matatizo yote na wakabili wa Tanzania ni njaa, na kwa hivyo Chaumma imejipanga kumwaga ubwabwa.
Bas, mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho watakaposhinda ni wali, ukiwa hospitali wali, ukiwa sokoni wali, ndio
Yaani Tanzania ukiingia tu hivi kwenye boda pale yaani amesema hamuhitaji dripu za damu wala nini, ubwabwa hapo sawa.
ni ubwabwa. Ukipewa ubwabwa mambo yako yatakuwa mazuri.
Na kama upendi ubwabwa inakuwaje sasa kwa mfano?
Unaweza ukachagua kwa sababu sera kubwa wao ni kugawa chakula kwa Watanzania. Kwa hiyo ubwabwa ndio kitakuwa chakula.
Ala.